Ni makuu yapita fahamu zetu. Hapa tena amenifunulia jambo, amenifunulia tena jambo, na ninaona tuliseme pamoja hapa. Kama vile nilivyosema mkanda ambayo imepita, nilikuwa nikienda safari ya Injili. Kwenye safari ya Injili nilikuwa nikienda Afrika, na sasa nimerudi, kuna siku mbili sasa nimerudi. Na hapa nilifika nikakutana hapa, hii majani imejaa kwenye hapa kukanisa, kuna jaa hii majani mingi sana. Nikasema ingawaje nina makazi mingi ambayo inaningoja, lakini siwezi acha kazi ya Mungu hivi, nyumba ya baba ikuwe hivi, hapana, kwa kweli hapana. Na hapa sasa ameniambia katika kanisa kuna watu wengi ambao wanatuma kazi yake inafifia, inafifia hivi, mwingine haiko, tuseme alizuilika kwa kitu fulani, kwa jambo fulani, hakukuwa na shiriki kanisa. Sasa ile kazi yenye alikuwa akifanya na yote inabakia vile. Wengine wanasema wanaacha vile hivi, mwenye anavifanyaka haiko na tuviache vile, na kazi ya Mungu inafifia. Tuseme ulikuwa unafanya kazi fulani, kisha unapata shida, magonjwa, unapata tatizo fulani, wala unaenda kwenye safari, na wale waliobaki ndani ya kanisa, ile kazi yenye ulikuwa unafanya hivi hauko, na vyote vinakufa vile, na ili inamhuzunikisha Mungu, sababu wengi wanatuma kazi yake inafifia. Na nanionyesha kama kuna wengine watu, wale watu ndani ya kanisa wana roho ngumu, tena roho mbaya, wana roho mbaya, wana roho chafu. Sababu kama mwingine haiko ambaye alikuwa akifanya huduma fulani, wala alikuwa mkuu akijishughulisha na huduma fulani, alikuwa responsable wa huduma fulani, akipata na shida, wala akizuilika, wala akiwa mgonjwa, wala kitu fulani yoyote kimupata, ile kazi alikuwa akifanya, wengine wanasema hatutaifanya. Na zaidi kama ule mtu alikuwa akilipiwa ndani ya kanisa, wanasema hatutaifanya, basi ndio tunakulaka zile franka hivi, haiko na ile kazi basi haiko, ndio tunakula zile franka zinaendaka mfuko yake na jamaa yake, na wanacha kazi ya Mungu vile. Wengi wanafanya kazi ya Mungu na ulegevu, wengi wanafanya kazi ya Mungu na chuki na wivu. Mungu atujaze upendo. Anasema tumuombe atujaze upendo, tuchukuliane mizigo, tuchukuliane mizigo, kila mtu aone mwenzake kuwa bora. Ndugu zangu, sio hii kazi niko nafanya hapa, mimi silipiwake, hakuna anayenipatia hata difo, maanake hata kitu, hata santime moja silipiwake, lakini naonaka hii kazi nifanye kwa utukufu wa Mungu, nifanye kwa ajili ya sifa za Baba aliye mbinguni, ndio naifanyaga. Na japo hiyo mimi silipiwake wala nini, lakini wengine hawakuifanya, wengine hawakuifanya juu mie siku ile ni shida sana. Sisi tunafanya kitu, tuache kufanya kitu tu mwingine, haiko ile kazi haiko yake, tuko tunafanya juu ya sifa za Mungu, hapana juu ya mwanadamu. Samahani, tusifanye kitu juu ya mwanadamu, lakini tufanye juu ya Baba aliye mbinguni anayetuona. Na nakuja hima anasema ninakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Na siku zilizopita huko Afrika tulikuwa katika kanisa fulani, mhubiri alikuwa anasema seme tuko na capacité, tuko na pouvoir, tuko na uwezo, tuko na nguvu ya kufanya zaidi ya nguvu zetu, ya kufanya zaidi. On peut aller au-delà de nos limites. Tuseme ulikuwa unafanya kazi ya bushemasi, unaweza fanya ingine kazi ya mlinda hazina kama mwingine haiko. Unaweza fanya kazi mbili hata tatu. Tuko na pouvoir ya kucombiner, ya kuajuster mambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sababu neno lake nasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sasa siku hizi kazi ya Baba Mungu tunaitumika na ulegevu, tunaitumika na udhaifu. Wengi wanatumika.
Mungu na udhaifu. Wamoja wanasema mbona haikuwa kina mshahara? Wengine wanasema mbona hatulipiwake? Wengine wanasema ni ya batu fulani, ni ya batu fulani, ni ya bale, ni ya bale, ni ya bale. Kazi ya Mungu tunaitumika na udhaifu, na tunajua ya kuwa sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Baba aliye mbinguni. Lakini ikikuwa kazi yetu binafsi, wangapi wanakimbia kutafuta hata pesa ya deni, wanaenda kwenye banki, wanaenda kukopesha pesa ili wafanye kazi zao binafsi, lakini kazi ya Mungu inacheza. Hata mara kuna mikutano ya Injili, watu wanakosa hata kunywa maji, wanakosa hata chakula, wengi wanakimbia siku na njaa, sababu wenye wako na pesa hawashughuliki hata na kazi ya Mungu, lakini wanaona kazi yao. Kazi ya Mungu kwanza, ndugu zangu, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Yote yanapita, lakini kazi ya Baba, ile kile kitu kidogo ulioifanya hapa chini ya jua, Mungu ni mwaminifu, hawezi akakuacha hivyo. Na wasihi kwa huruma za Mungu, na wasihi kwa huruma za Baba, tutumike kazi ya Baba maadamu jua ingaliko, tutumike na bidii, tutumike na bidii, tutumike tungali na nguvu, tutumike tungali na akili, tutumike tungali na fikiri na mafikara, tungali na hekima. Maana siku moja kazi itakwisha, siku moja hakuna tena kufanya kitu, siku moja tutakuwa mpumziko la milele. Lakini kama tungali na nguvu, tutumike kazi ya Mungu. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes sura 12 mstari wa kwanza ukishuka tu inasema, kumbuka muumba wako wakati wa ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijakaribia siku utakayosema mimi sina furaha katika haya. Mimi natumika kwenye kazi ya kushughulika na wazee wa personnes âgées, wazee. Mara unaona wale mule mulikuwa ba professeur, mulikuwa ba docteur, mulikuwa ba avocat, mulikuwa ba juge, batu ba mingi sana balikuwa wanatumika kazi, lakini wanapofika pale kuko miaka yenye haukwaki tena hata na akili, akili inapotea, haujua hata tena venye ulikuwa unafanya, haujua hata ni maana unakuwa déconnecté, unakuwa hauna nguvu, unaweza sema vitu vyenye havistahili hata. Mungu anasema tumtumikie tungali na nguvu, tungali na bidii, tungali na juhudi. Tuache kuangalia mambo ya ulimwengu, tumtumikie kwa upendo. Katika kitabu cha Waefeso sura 3 ile 14 mpaka 19 kushuka, nasema tujazwe na upendo wa Mungu, tupate kuelewa upendo wa Baba gisi, tupate kuelewa kwa kila kiwango kile, kila kiwango kile. Tutumike kazi ya Mungu na upendo, tutumike kazi ya Mungu na ujasiri, tutumike kazi ya Mungu na bidii. Leo unaweza kuwa, kesho haupo tena. Ile yote ambayo unajiwekea hazina pembeni, unaacha kupatia Mungu nafasi ya kwanza, yeye ambaye anakulinda usiku na mchana. Wewe unafanya nini? Wewe unafikiri nini? Hayo yatakuwa ya nani? Oh, tumikia Mungu. Weka hazina yako mbinguni, mahali ambapo hakuna wizi, hakuna wa kukuiba, hakuna nundu, hakuna chochote kile, mahali ambapo roho yako itakuwa. Hiyo ndio ombi langu, na waomba tutumike kazi ya Baba na upendo, tutumike kazi ya Baba na huruma, tuchukuliane mizigo, kila mtu aone mwenzake kuwa bora. Oh, tumupe Yesu nafasi ya kwanza, tumupe Bwana nafasi ya kwanza. Mungu yuko na atalipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Basi Mungu awabariki jamani, Mungu awabariki sana. Vijana tuamke, wamama tuamke, wababa tuamke, kazi ya Mungu iende mbele, kazi ya Baba iende mbele. Mataifa wako wanatutazama, wanatuangalia, wanaangalia, wanaangalia. Nuru yetu imulike, watazamapo matendo yetu